Kristo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tunapopata nafasi ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu, ambayo kwayo tunapata uzima, tunapata ujasiri na kuishi maisha ya Kikristo kama vile Mungu anavyotaka. Tafakari ya neno la Mungu, zaidi sana Injili Takatifu, Kristo anatufundisha katika maisha yetu ya kawaida na ya siku zote, msamaha uwe mbele zaidi. Tunaishi kwenye familia, tunaishi katika sehemu za kazi, tunakutana ndugu, jamaa na marafiki, tunakoseana, tunaumizana, lakini kitakacholeta faraja ni msamaha. Katika ibada ya misa takatifu tumwombe Mungu atutie nguvu ya kusamehe. Kama kuna ndugu, kama kuna mfanyakazi mwenzako yoyote, kama kuna mtu yoyote jirani hamjasameheana, una neno naye, ibada hii ya misa takatifu kitie nguvu, uachie, usamehe. Na katika kusamehe utajikuta unapata furaha, unapata amani. Kama vile tunavyosali katika sala ya Baba Yetu, Mungu anatusamehe ili na sisi tuwasamehe wengine. Katika msamaha kuna amani, katika msamaha kuna faraja, na katika msamaha kuna utulivu. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe ili katika maisha yetu ya siku zote msamaha uweze kuonekana.